Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba muungano wa vyama vya wafanyikazi na shirika la waajiri nchini FKE yamepinga hatua ya serikali ya kutoa ilani kwa waajiri ikiwaamuru waanze kutoza waajiri ushuru wa hazina ya nyumba kwa serikali kuanzia mwisho wa mwezi huu. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Enoch Sikolia, mashirika hayo yanadai kwamba ilani hiyo ya serikali inakiuka amri ya mahakama.
Stephen Wambua, meneja wa kampuni ya magari ya abiria Prestige mjini Nakuru, amezama gazetini, jicho lake likiwa limeangazia tangazo hili la serikali linalosema kwamba kuanzia mwezi huu kila Mkenya anafaa kutoa ushuru. Haamini macho yake kwamba serikali kupitia mamlaka ya KRA imeamrisha waajiri kulipa ushuru huo licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani.
Kuna watu pia wako na plan zao concerning housing. Kuna mortgages na kuna all those things. So it should not be subjected to every Kenyans unless somebody is willing, should be voluntarily.
Anajiuliza mbona serikali inakwenda kwa kasi bila kuleta pamoja wadau wote.
It's a good idea, but it needs time ili kuweza kuwa na consultation.
Shirika la waajiri nchini FKE limekashifu hatua ya serikali likisema inakinzana na maagizo ya mahakama. Tarehe 8 mwezi huu, mahakama iliongeza muda wa kusitisha kwa muda wa utekelezaji wa ushuru wa hazina ya nyumba hadi tarehe 20 mwezi Mei, wakati ambapo mahakama itatoa mwelekeo wa ni lini kesi itasikizwa na kuamuliwa. FKE inasema ilani hiyo ni kinyume na sheria. Viongozi wa muungano wa vyama vya wafanyikazi TUC wamerejelea msimamo wa FKE.
We are perturbed that the same government is going against the law to actually effect deductions from these workers whom the same government has not given any salary increase whatsoever for the last six years. It is therefore unfair.
Iwapo kifua cha serikali hakitatikizika, Wakenya wanaopata mshahara kati ya shilingi 15,000 hadi shilingi 30,000 watalipa kati ya shilingi 225 na 450 kila mwezi. Wanaopokea mshahara wa 30,000 hadi 50,000 watatozwa kati ya shilingi 450 hadi shilingi 750. Wanaopokea mshahara kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 150,000 watalipa kati ya shilingi 750 hadi shilingi 2,250 kama ushuru wa hazina ya nyumba.
We are not sure whether this amount of money that they are going to collect are going to be used the right way.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.